Thank you so much for staying with us. Now, today being the second day of the BBI signature collection drive in Western Region, after the official launch in Bungoma on Sunday, all the Western governors will converge at Bukhungu Stadium in Kakamega to oversee the event, where more than half a million signatures are expected to be collected. Let's cross over live and listen in.
Basi wananchi, hamjambo? Hamjambo wote. Mimi mketi, mimi nataka nimshukuru sana kwa kuchukua nafasi yenu kuwa hapa na sisi. Siku hii ni siku ya muhimu katika kaunti ya Kakamega. Nyinyi mnaweza kukumbuka ile siku ambayo tulikutana hapa, tukawa na mkutano mkubwa wa BBI. Mwanzo mkutano wa pili ulikuwa hapa. Mkutano wa kwanza ulikuwa kule Kisii, na mimi nilienda zile mikutano zote za BBI. Tulikuwa tumefika kwenda Nakuru, lakini wakati tulikuwa twende Nakuru, corona ikaingia na reke ikakwama hapo. Na mimi nataka nimshukuru kwa sababu wengi wenu tumekuwa pamoja kwa haya mambo, tumekuwa karibu kabisa, na nyinyi wenyewe mumeona yale makundi zote ambazo zimekuja hapa. Kila sekta katika kaunti hii imekuwa represented hapa. Vyama vyote vya kisiasa ambazo ziko hapa Kakamega na Western ziko hapa, representative walikuwa hapa, wako hapa. Na hiyo ni kuonyesha ya kwamba katika kaunti hii tunafanyia mambo yetu pamoja kabisa. Tunataka kila mtu awe hapo ndani. Hatutaki upakuzi wowote kwa mambo ya BBI, kwa sababu BBI itasaidia watu wetu wote yale ambayo imewekwa. Pengine unaweza kuangalia jambo moja useme hili si mzuri, lakini ukiangalia overall utaona ya kwamba BBI itasaidia nchi hii, italeta umoja ambao rais wa nchi hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walikuja pamoja kuona ya kwamba waweke zile tofauti ambazo walikuwa nazo, walete nchi pamoja ndio tuweze kuendelea kama nchi, kwa sababu mnajua zile shida ambazo tunazo nchi hii ni mingi. Watoto.
Right, Kakamega Governor.